Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa nataka tuzungumzie haya yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada tu ya posti ya Priska kuposti picha ya Haji Manara na mke wake ambaye ni Ruby binti Salum. Ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na akasema hivi my family, Haji Manara na Ruby binti Salum. Aliandika tu caption hivyo fupi tu, lakini ni kama bi mkubwa, MKE wa Haji Manara hataki mchezo kabisa na mmewe, hataki utani na mmewe. Amekuja na kumjibu ambaye ni Priska kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye komenti, na ameandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: wewe jina lako mbona ghafla sana, cheki lingine jamani, wewe jina lako mbona ghafla sana kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, mbona jina lako limeingia ghafla sana eh? Hebu tazama kazi nyingine, hebu tazama jina jingine la kufanya. Oh bwana, abiria achunge mzigo wake, kila abiria achunge mzigo wake. Ni kama vile Ruby ameamua kumlinda kipenzi chake ambaye ni Haji Manara, kwa sababu Haji Manara bana huwa anaanza hivi hivi, mwisho wa siku anakuambia inabidi ni muoe huyu. Priska ni rafiki kipenzi wa Rushaina, na kama mnakumbuka Rushaina na yeye alianza hivyo hivyo kuwa anapostiwa mara anamposti Manara, oh, msaidizi wangu, msaidizi wangu, mwisho wa siku ndoa. Kwa hiyo Ruby kwa sababu yeye ni mke mkubwa, amekwepa mishale mingi, anajua njia ya mme wake kupata mabwana. Kwa hiyo ni kama vile ameanza kumdhibiti, ni kama vile ameanza kumwekea ukingo kuwa hapa uendi sawa, fanya hiki, fanya hiki, tupite hapa. Oh, waifu mkubwa huyo bana ameamua kumwekea ukingo kipenzi chake. Mkumbuke hata watu wanasema kwamba Haji Manara kama vile anamtongoza Priska, kwa sababu kila post ya Priska Haji Manara lazima andike komenti au kulike na kumsifia juu, yani anamsifia sana. Kwa hiyo bi mkubwa yeye ameona du, isiwe kazi, hebu acha nidhibiti hii njia bana, hebu acha niweke ukingo, hebu acha nifunge gate kabisa. Ameamua kumwambia jina lako mbona ghafla sana kwenye familia yangu, jina lako mbona limekuja kwa kasi sana kwenye familia yangu, why? Hebu tafuta jina lingine, hebu tafuta familia nyingine. Hayo ni maneno ya MKE wa Haji Manara kwenye uwanja wa komenti baada tu ya kupostiwa katika ukurasa wa Priska, ambaye alikuwa ni rafiki kipenzi wa mke mdogo wa Haji Manara ambaye ni Rushaina. Mpaka sasa hivi wana migongano ya hapa na pale, huku naye Rushaina akimshtumu Priska kwa nini amekuwa na mazoea kiasi hicho na Haji Manara Bugatti. Mazoea hayo ameyatoa wapi wakati yeye ndo alimtambulisha kwa Haji Manara kuwa bana mme wangu huyu ni rafiki yangu hivi na hivi, tumetoka wapi, tunajuana kihivi na hivi, kwa hiyo huyu ni shemeji yako. Lakini mazoea yamezidi kukua kwa kasi baada tu ya Rushaina kuachana na Haji Sunday Manara. Mazoea yamekuwa kwa kasi sana mpaka watu wamefika mbali na kusema wawili hawa kuna jambo wanalitengeneza, wawili hawa kuna kitu ambacho kitakuja kutokea huko mbele, kama ilivyokuwa kwa Rushaina kuwa ni msaidizi wangu, mwisho wa siku ndoa kawekwa ndani, japo sasa hivi haikuwa riziki, wameachana, kila mtu amepita kwenye njia yake, huyu kapita kwenye njia yake na huyu kapita kwenye njia yake. Lakini nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, kama wadau mbalimbali walivyoandika komenti zao, na sisi tunaenda kuzipitia. Huyu hapa alisema ya kwamba jamani ni ghafla kweli, akaweka emoji za kucheka. Jamani ni ghafla kweli, akaweka emoji za kucheka. Huyo Manara anahangaika na hudin. Sorry, alisema hivi, huyu Manara anahangaika na hii dunia kama kipanga. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka akasema umaarufu huu da, dada Priska naye anataka kwenda mjini nyie. Eti umaarufu huu da, akaweka emoji za kucheka. Dada Priska naye anataka kwenda mjini jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema we koma mie, Futa bana, lakini huyu hapa futa ebu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa hivi ukikosa tu bando hata siku moja unakuta umepitwa na vingi vingi sana ise. Lakini kwani kuna nini, kuna ubaya gani hapo? Ka Lomi Johnson alisema kwani kuna ubaya gani hapo jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huu mwaka sio wangu tena. Huu mwaka sio wangu tena, huu ni mwaka unaitwa Manara Ia jamani. Akaweka emoji za kucheka, hatupumziki. Oh, huu mwaka sio wangu tena, huu mwaka unaitwa Manara Ia. Hatupumziki jamani, heka heka, ikitoka hii inaingia hii. Tumetoka kwenye simu ikaingia kwenye hii. Tumetoka kuwa PRISCA natoka na Manara tumeingia na hii. Yani toka mwaka uanze una heka heka za Manara jamani. Oh, huu mwaka sio wangu jamani, huyu anasema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na kweli ni haraka sana mbona. Oh, na kweli ni haraka sana mbona. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, ama kwanza nimecheka sana, nimecheka mno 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 mno. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, washamzoea huyu dada sasa. Akaweka emoji za kunyosha mkono kwamba anaona rahisi tu kuingia na kutoka mtu, na posti yenyewe kaifuta ni jia, Na posti yenyewe kafuta jina, kabadilisha kabisa. Oh, walishamzoea huyu dada Ruby binti Salum, kama Manara alivyokuwa anamsifia kuwa ni binti ambaye anaheshima sana. Ukimwambia jambo kuwa kama alivyomwambia kipindi anataka kumuoa Rushaina, akamwambia bana, nataka nioe, nataka nimuoe Rushaina, lakini yeye alimpa baraka akamwambia kama ni kwa ajili ya Allah basi oa. Kama ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi oa, lakini kama ni kwa sababu ya tamaa usioe. Manara akasema ni kwa sababu ya Allah. Akaenda kuoa. Basi yaliyotokea yametokea, kila mtu amejua yametokea nini, kila mtu ana njia zake. Lakini ni binti ambaye Manara anamuelezea ni binti ambaye ni wachache sana, ni binti ambaye wanapatikana peponi. Ni watu ambao wana roho nzuri, ni watu ambao wana upendo wa dhati sana. Oh, Manara ameeleza vitu vingi sana kuhusu mke wake huyu jamani. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.